Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku
DC wa Insta mkali kama nini, mwandishi wa habari tunanyoka.
DC wa Insta.
Ukimfuata unaenda kufanya interview Mwijaku lazima uwe umejiandaa kwanza kwamba lolote linaweza likatokea na kipigo, maana kwamba kama ni kupiga gym na mimi kidogo nende mwili uko fit, kama ni kukimbia nijiandae, kwa sababu huyu jamaa aminiki.
Na kipigo. Kwa nini umejiandaa? Kama ni kukimbia miguu ziwe nyepesi.
Sasa tengua kauli pumbavu wewe. Jamani, waandishi tunateseka hatari sana, lakini ndo hivyo, ndo kazi, utafanyeje?
Acha. Ndo kazi.
Inabidi ufanye, inabidi ufanye. Kuna watu, kuna wasanii wengine mpaka wanapiga, unampiga, anapigwa mabanzi mwandishi wa habari anakanyagwa nini, sema lakini ndo hivyo, mwisho wa siku anachukua vifaa vyake anaendelea na kazi. Sema poa bana, pole bana.
Wewe unataka habari kutoka kwake.
Tunataka habari, inabidi na hiyo na hicho kama akikupiga mabanzi na we pia weka ni habari kwamba nimepigwa mabanzi leo na Mwijaku, maisha yanaendelea.
Hiyo ni habari pia.
Sasa nini? Si unatafuta habari. Ni baada ya kwenda kumuuliza maswali Mwijaku ambayo kidogo huenda yeye hayakumpendeza. Nikambulia mabanzi, lakini ndo hivyo, ndo majukumu yenyewe. Ila niko fresh.
Ila niko fresh.
Inakuwa ni habari. Tupo na Mwijaku.
Sasa Mwijaku bwana ameweza kutweet kwenye Twitter yake ujumbe ambao unasema kwamba wasanii wa Bongo Flava wakiacha husda na wivu kwenye industry yao watafanya mambo makubwa sana.
Okay.
Pendaneni.
Facts za DC.
Fact za DC.
Lakini sasa sasa hawa unajua chuki kwa zinatengenezwa.
Yeah.
Yaani unajua kupenda mtu, kumpenda mtu kuna inaweza ukamfundisha mtu kama mpende mwenzio na akampenda, na kumchukia mwenzio inaweza ukamfundisha mtu kama mchukie huyu na ukamchukia kweli.
Kweli. Kweli.
Sasa wakina DC ambao ndio wakina Mwijaku wenyewe ndio watu ambao kidogo wanaonyesha matabaka. Yaani yeye ambaye anasema kwamba mkiacha wivu, husida na nini, mziki wa Bongo Flava utafika mbali sana. Lakini wewe ambao ni una uwezo wa kusemea hilo swala ndio unaonyesha matabaka. Unaona, mtu hutaki kuunganisha Harmonize, umuongelee Harmonize vizuri, umuongelee Alikiba vizuri, umuongelee Diamond vizuri.
Sawa kabisa.
Yaani unachagua wasanii wako kuongelea vizuri. Kama mimi msanii wangu kumuongelea vizuri labda ni Keituga.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndo yani Keituga ndo msanii mkubwa sana, hakuna mwingine ya kumfananisha.
Ndio.
Lakini lazima kama unataka huo umoja uwepo kwa wasanii, wewe kama mwandishi wa habari lazima ujaribu kubalance kwamba wote unapoingia swala la kufananisha wasanii nisionyeshe mimi niko sehemu gani.
Ndio.
Ili watu waweze kuelewa. Sisi kuna wananchi ambao wanakusikiliza watasema Sochika Due hapa hivi anasema kwamba wasanii wakubwa hakuna msanii mkubwa, wote wanafanana. Hapo kidogo unakuwa umebalance story. DC watu wanamkataa
Huyu hapa akaja Mwijaku akaja akamalizia kwa kusema kwamba fakti na inawezekana DC Mwijaku. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akasema kwamba wewe mwenyewe ni mnafiki na una wivu umekujaa. Anza kusafisha nafsi yako kwanza, kisha ugeukie kwa jirani yako. Huna jipya Mwijaku. Na namwambia hivyo kwa sababu yeye yupo kwa Harmonize.
Harmonize na Alikiba, lakini
Sasa kwamba ukweli mtupu unaosema. Kwa sababu kwamba kweli kabisa ye mwenyewe ni mnafiki alafu anajionaga mwema. Kwa sababu kwamba mwenyewe mnafiki hupendi WCB. Wow. Baada ya kusema hivyo huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa si ndio kwamba WCB si ndio wanataka iwe hivyo. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba wewe naye ni mnafiki tu, kaa kimya, tuenjoy mziki. Mwingine anasema kwamba toka wewe mnafiki. Kasa kwamba anza kwanza kazini kwenu hapo, mpendane nyewe wenyewe, then utoke nje hapo kwenu mlango, kwamba zenu utoke nje hapo kwenu mnarogana.
wapi sasa?
Sijua.
Au kwenye media au
Sasa kwamba uko sahihi kabisa kumtoa Musa kwa majungu na masufuria, leo tena kakiachia kipindi. Kwamba uko sahihi kabisa kumtoa Musa kwa majungu na masufuria, leo tena kakiachia kipindi. Kwa sababu kwamba mwambie huyu ndugu yako ndo awape wenzake, kwamba mwambie huyo ndugu yako ndo awapende wenzake, ana choyo mno.
nani sasa hiyo?
Harmonize sijui.
Harmonize. Okay.
Kwa mwingine sasa kwamba nimerudia comment kwa sababu kwamba watapendana vipi wakati kuna watu katikati yao wanachochea chuki na sio kupatanisha.
Hapo ndo inakuwa changamoto. Yaani wasanii kupatana inakuwa ni changamoto sana kwa sababu ya chuki zilizopo.
Katikati yao kuna watu wanaochochea.
Kuna watu ambao wanachochea, wewe ni mkubwa.
Inawezekana ikawa sio wao, lakini kuna watu katikati yao.
Ambao wanachochea. Unajua kwa mfano labda wewe mimi ni msanii alafu natoa maneno fulani kwamba unajua kuna nimefika sehemu fulani pale kwa yule msanii fulani anasema kwamba yani wewe uko hivi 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 na hivi. Wewe unategemea umeniletea taarifa alafu na mimi unaanza kusema ila itakuwa ni kweli eh? Lazima nitengeneze chuki na yule mtu.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo Mwijaku ambao ni wana uwezo wa kusemea haya mambo wenyewe kwanza ndio matabaka wayaache. Ili mziki wetu ufike mbali zaidi, tuwe na umoja, tupendane nini, watu wafanye mziki vizuri ufike mbali zaidi. Haya matabaka wayaondoe mara moja, tufanye kazi tu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu jamaa sijui kama ana roho, kwamba sijui kama ana roho ya aje. Mbona wewe ni mnafiki sana aisee. Kuna mwingine anasema kwamba watapendana vipi wakati ndo kwanza mnachochea ugomvi, mara hawa upande huu wale upande ule, unaongea usichokimaanisha, mnafiki mkubwa wewe. Hebu anzeni nyie kuunganisha, sio kuwa mashabiki. Ebo, kwamba anzeni nyie kuunganisha na sio kuwa
Kuunganisha na sio kuwa mashabiki wa upande fulani.
upande fulani. Kwa sasa kwamba wewe huyo huyo hutaki wasanii, kwamba hutaki kuona wasanii wa WCB, sasa watapatanaje?
Na wasanii, na kule kuna wasanii pia, kuna Kings Music, kuna WCB, asibu tunaongezewa na Next Level Music, kuna Konde Gang, kuna nyingi nyingi na nyingi. Kwa maana yake ili kuweza tusiwe na matabaka. Kama unaamua kushabikia mziki, shabikia mziki tu na sio msanii. Kwa sababu kushabikia mziki utakuwa unasema hii ngoma ni mbaya, hii ngoma hii ni nzuri, lakini sio msanii. Ukianza kusema kwamba unamkosoa msanii hana jui, anazidiwa na kila kitu, inakuwa sio mziki. Hapo hatusaidii, tunaharibu mziki wetu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe huyo huyo hutaki kuona wasanii wanaikubali WCB, sasa watapendanaje jamani? Huyu mwingine anasema kwamba jitu lenyewe chuki linapohamasisha upendo, kwamba linapohamasisha upendo, acheni unafiki jamani. Kwa sasa kwamba mwambie Harmonize aache kiki za kijinga. Huyu mwingine anasema kwamba na wewe acha, kwamba na wewe utaacha lini wivu na chuki? Kwa sababu kwamba wewe naye unaongeaga nini sijui, wakati wewe mwenyewe husida imekujaa kweli kweli na wivu.
Baba Levo nani Mwijaku?
Mwingine Mwijaku kwa sababu kwamba tukiheshimiana tu inatosha, hata usiponipenda uniheshimu tu inatosha.
Okay.
Kwamba tukiheshimiana hata kama hamna upendo, lakini kama tukiheshimiana.
Inatosha. Hata usipo fresh, maisha yanaendelea kama kawaida. Kweli ukimheshimu mwenzako kwamba huyu hapa kanizidi labda umri na hata uwezo kanizidi, kwamba hata sasa kwenye kuimba mshikaji kanizidi, fresh, hata kama usipompenda utamappreciate kwamba of course yule fulani kanizidi mimi kwenye kuimba, maana yake hapo umemheshimu yeye, anaweza kuliko wewe, na hata kama usipompenda.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.